Nafahamu kwamba mashabiki wa Alikiba pamoja na wapenda muziki wa Bongo Flava kwa ujumla wanahamu sana kujua kuhusiana na ile harusi yake ambayo inatangazwa, ina trend sana sasa hivi. Ripota wetu wa kule nchini Kenya, Changes Nzai, amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana kuhusiana na maandalizi hayo, na hapa anatueleza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea so far.
Nakuletea habari ama duru za kuaminika, ambao hizi ni za kuaminika kwa sababu nimezipata kutoka kwa mtu wa ndani kutoka familia ya Amina Rikesh, ambaye pia ana ukaribu na anafuatilia kabisa mambo vile yanavyoendelea katika mipango mizima ya harusi ya bwana ama bwana harusi mtarajiwa, msanii mkubwa sana Afrika, Alikiba. Duru za kuaminika zinasema kwamba wakati jana watu walikuwa wanajiuliza kwamba Alikiba anaoa ama kaoa, ilikuwa ni maandalizi, ilikuwa ni sherehe ya maandalizi ya harusi ambao pia itafanyika next week, na tayari kupitia watu fulani fulani, japokuwa tarehe imefichwa, lakini kupitia kituo cha Pilipili FM walikuwa wametaja tarehe 19 ambayo itakuwa wiki ijayo ndio itakuwa siku ya harusi. So jana ilikuwa ni sherehe ya maandalizi ya harusi ambapo pia kulikuwa na chakula cha mchana pale. Halafu pia baada ya chakula cha mchana wakawa wanasherehekea katika wale Waswahili ama katika zile ndoa za Kiswahili kuna kitu kinaitwa hidaya. So watu walikula chakula cha mchana pale wakasherehekea, lakini ikiwa ni baada, ni kati ya maandalizi ya harusi yenyewe ambayo itafanyika tarehe 19 wiki ijayo. So pilika pilika jana zilikuwa zina usiri mkubwa, lakini nimefanikiwa kabisa kupata mwandani, mtu wa karibu sana wa familia ya bibi harusi ambaye anaitwa Amina Rikesh, na inasemekana uandalizi wote uko chini ya mikono ya familia ya Gavana Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa. So unajua gavana wa Mombasa ni moja kati ya wadau wakubwa ama marafiki wakubwa sana wa huu bwana anaitwa Alikiba. So hata wakati mwingi sana unapoangalia Instagram ama katika social media utamkuta sana Alikiba akipiga picha na Gavana Ali Hassan Joho ambaye ni mtu maarufu sana hapa nchini Kenya, kwa sababu huyu ni mmoja kati ya wale magavana ambaye ni waanza watu katika nafasi za juu. Unajua Kenya iko na magavana 42, lakini Gavana Joho ni kati ya wale magavana ambao wanajulikana haswa. Joho ni gavana ambaye anajulikana, alikuwa upande wa upinzani na alikuwa na sauti wakati wa uchaguzi, wakati akipinga Rais Uhuru Kenyatta. Lakini kwa sasa ukumbuke gavana Kenya iko na majimbo 42, na jimbo la kwanza ni jimbo la Mombasa, ambao ni Mombasa County. Ndio gavana Ali Hassan Joho ametambulika kwa jina Gavana 001, na ni mmoja kati ya kama nilivyotangulia kusema kwamba Gavana Joho ni mmoja kati ya marafiki wakubwa wa Alikiba, na yeye ndiye amelivalia njuga swala la matayarisho ya harusi kwa sababu familia yake pamoja na familia ya Amina Rikesh ndiyo zimeshikana kupanga mipangilio mizima ya harusi ambayo itakuwa inafanyika tarehe 19 kama sijakosea, kulingana na duru za kuaminika kutoka ndani ya familia ya Alikiba. Ndio maana jana hakuwa wanaruhusiwa waandishi wa habari wale wapiga picha kwenda pale, kwa sababu hii kitu ilikuwa ni iko na privacy, ilikuwa ni kitu ya undani. So kwa sasa habari ya kuaminika kwamba Alikiba bado hajaozeshwa. Alikiba bado hajaozeshwa mke, ila next week ama wiki ijayo ndio atakuwa anaoa rasmi hapa kutoka hapa nchini Kenya, kule jimbo la Mombasa ambao ni pwani ya Kenya, unasikia? So hayo ndio matukio ambayo yanatokea kabisa, na nitakuwa na kujuza kadri vile yanavyozidi kutokea. Niite Changes Nzai kama kawaida, na ripotia simulizi na sauti ndani nikiwa Nairobi, Kenya. So tukutane kesho ama tukutane wakati mwingine nikuletee habari murwa zaidi. Kwa sasa, kwaherini.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS.
SNS Sparking Conversation.